Zaidi ya shule 24 kutoka maeneo yaliyoathirika na ukame na njaa zimepata afueni baada ya kanisa la Jeshi la Wokovu kuzisambazia vyakula vya msaada ambavyo vinajumuisha mahindi magunia 2400, maharagwe magunia 1200, mafuta ya kupika mitungi 2000 ya lita 20 na sabuni katoni 800. Maeneo yaliyofaidiwa ni kaunti ya Isiolo, Makueni, Machakos, Tharaka Nithi na Embu. Akizindua shughuli hiyo, mkuu wa kanisa la Jeshi la Wokovu Kenya Mashariki, Daniel Kiama amesema kuwa chakula hicho ni kuwezesha wanafunzi kuhudhuria masomo bila kukatizwa.
We have never experienced such a prolonged crisis like this for a very long time. And as a leader, I was touched on several occasions when I visited these areas and watching over the media, the way the people were really struggling to find food and water. The Salvation Army in Kenya's territory will continue to bring people together and build community in the safest way possible, as well as continue to support the government of Kenya and its people in fight against hunger and other disasters that endanger the lives of our people.
Kanisani waumini hawaingii vyema kwa sababu hawana lishe. Vile vile shuleni unapata ya kwamba pia wale wanafunzi hawaingii madarasani, lakini tutaka kushukuru kwa sababu ujio wa chakula hiki katika shule yetu, tutaenda kupata wanafunzi wakiingia madarasani. Hakuna mwanafunzi ambaye atakosa kuingia darasani, watakuja darasani, na jinsi ambavyo watu wengi wanasema tumbo ikishiba, basi yale mambo mengine yote yatafanyika vyema.
Most of the pupils, when they come to school, they come when they are hungry, because most of them, their parents, they have gone to look for jobs in the towns, and most of the kids, they are usually left with their grandparents. Thanks so much to the Salvation Army for whatever they have done. They have brought us food, enough food, so that we can make a school feeding program, which will help retain the pupils in school.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndo tunakaribia kuhitimisha taarifa zetu za Dira ya Wiki, ila